Huu ubora wa Yanga kuzungumzwa kila mahala, Yanga anafanya vizuri, Yanga yuko vile, kwa mechi gani?
Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii ya msimu huu. Sijawahi kabisa.
Na siku zote ukimwona mtu anaomba jiwe, huyu ana shida.
E bwana, mbele yako ni Dosi Mwananchi, yuko na Migo Kisugu kipembeni, tutamuona pale Juma Juma. Tuzungumze, tupige story, tuanzie kwa Mwananchi Dosi. Dosi, vipi bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu salama, Mungu ametuamsha, Mungu ametupa nguvu, Mungu ametupa akili na Mungu ametupa kila aina ya maarifa mpaka leo tumekutana hapa. Sisi waumini wa Kiislamu tunasema alhamdulillah, tunamshukuru sana Mungu, mambo yanakwenda kama vile alivyoyapanga.
Mambo yanakwenda kama vile ambavyo yamepangwa.
Naam, mambo yanakwenda kama vile alivyoyapanga. Ndiyo, nakusikiliza.
Tumeona bwana kwa mtani wako bwana juzi,
Umeona nini kwa mtani wangu?
si draw ile walikuwa wanamtaka sana Mwarabu na akapatikana.
Walikuwa wanamtaka Mwarabu, Mwarabu wamempata, na sisi pia tumefurahi sana upande wa pili Simba kupangiwa yule Mwarabu, kwa sababu wao wanasema ni wakubwa, na kama wao ni wakubwa watacheza na wakubwa wenzao, lakini tunawaambia wamepata nafasi ya kwenda kutuwakilisha katika African League, wakafanye vile ambavyo kila mtu anatamani wafanye. Wamekwenda pale si kwa ubora kama wao wanavyojinasibu, wamekwenda pale kwa kuchaguliwa kama vile wengine walivyochaguliwa, kwa sababu kuna watu ambao ni bora bado hawakupata nafasi ya kwenda kushiriki yale mashindano. Kwa hiyo tunawashauri na tunawaambia wana Simba waende wakatuwakilishe vizuri, waende wakaipeperushe bendera vizuri, sisi tupo nyuma yao. Simba kuchaguliwa pale kwenda kushiriki yale mashindano ni heshima kwa Tanzania, ni heshima kwa klabu ya Simba, na pia sisi wana Yanga, hii kwetu itakuwa ni changamoto bora ambayo tutaitumia pengine kwa msimu ujao, na sisi tutakwenda kushiriki katika mashindano haya makubwa ambayo yanaziwakilisha timu ambazo zina quality, timu ambazo zina uchumi wa hali ya juu. Naam.
Kwa hiyo Yanga ni kipindi ambacho mnawapigia dua sasa watani zenu waweze kufika mbali kwenye michuano hii mipya.
Kimpira Simba hatuwezi tukamwombea dua kwa sababu Simba ana utamaduni wake na sisi tuna utamaduni wetu, lakini sisi tuko hapa kama vile nchi ya Tanzania ambao tumepata heshima mashindano haya kuja kufunguliwa hapa. Kwa hiyo kama ikitokea amefanya vizuri tutampongeza, lakini siamini kwamba Simba anaweza kuvuka hiki kiunzi ambacho anakwenda kukutana nacho dhidi ya mabingwa wa Afrika, mabingwa ambao wametengeneza status yao kwa muda mrefu sana katika bara la Afrika na katika mpira wa kidunia mpaka hii leo. Naam.
Wanakwambia kwamba hii ni historia pekee kama ambavyo umezungumza kwa michuano hii kuzinduliwa Tanzania ikiwa mnyama Simba ndiyo mwenyeji. Bwana, ukiangalia hii michuano mipya ambayo imefunguliwa, nafasi ya Simba kwenda kumtoa Al Ahly unaiona?
Mpira ni mchezo wa maoni, mchezo wa maoni ambao kila mtu mwenye daladala, fundi viatu, nyinyi watu wa media na watu wote ambao wanaweza wakaamua kutoa maoni yao. Kimakaratasi Simba anaweza katoka mbele akasema na nafasi ya kumfunga Al Ahly, lakini tumi nasema si rahisi, ingawa mpira unachezwa ndani ya dakika 90, si rahisi Simba kumfunga ule Mwarabu. Mwarabu ana wachezaji quality, Mwarabu timu yake si na nimeifuatilia siku mbili za karibuni, wachezaji ambao wamesajili msimu huu ni wachezaji wawili watatu. Kikosi chao kile ambacho kimetoa ubingwa wa Afrika bado kipo. Kwa maana hiyo wana experience, wana compact, wana kila kitu ambacho kilichowafanya wapate ubingwa wa Afrika msimu ambao ulimalizika 2022 2023. Ndio
Tuje kwa chama lako sasa, Young Africans, wao kimataifa, mechi ya mzunguko wa pili klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh pale Rwanda. Siku zinazidi kusogea, vipi hapa?
nilikwambia siku moja, ukitaja chama langu sema bingwa mtetezi ama bingwa mpya ambaye tunamtarajia kumwapisha mwezi wa 5 Mungu akitujalia, 2024. Ukiniuliza hivi sasa anafanyaje? Timu jana imeingia, timu leo inaingia kambini kwenda kujiwinda na mchezo ambao utakwenda kutupa heshima ambao tulipoteza kwa muda mrefu. Hapa nikwambie tu kwamba kila mtu, kila mwanasoka, kila mpenzi mpira anafahamu kwamba tumetumia zaidi ya miaka 22 huko hatuja kucheza group stage. Kwa maana hiyo huu ni wakati wetu, tunajiandaa vizuri, tuna wachezaji bora, tuna uongozi bora, tuna benchi la ufundi bora barani Afrika. Kwa maana hiyo tuwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga, safari hii ama zao ama zetu, kivumbi na jasho, tutakwenda kupeleka salamu pale Rwanda, tutakwenda kumaliza mechi yetu ya mzunguko wa pili pale pale Rwanda, kwa sababu tukija hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kila kitu tutakuwa tumekimaliza. Hapa ndo tutakuja kuambia kina Profesa El Pacome, Stephane Aziz Ki, Messi wa Afrika huyu, tutakuja kuambia pale beki bora, kipa bora wa Afrika Djigui Diarra, onesheni uwezo wenu. Mechi tumeimaliza Rwanda, sasa tunataka burudani. Wananchi wanataka burudani, wananchi wanataka mafanikio ya kwenda kucheza group stage ya CAF Champions League. Ndio.
Kuna baadhi ya mashabiki wa upande wa pili wanakuambia Yanga katika hatua hizi za mwanzoni huwa mnapata mserereko kidogo, mnakutana na timu ambazo hazina kwao.
Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Waliopanga ligi hii ndio waliopanga wale wale African League. Kwa maana hiyo kama wale wamepanga sisi mteremko, basi na wao waseme pia wamepangiwa mteremko. Haya ndio maneno ya watani, na mara nyingi kila mtu anaweza akazungumza jambo ambalo analotaka, lakini nikwambie timu yoyote unaocheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika, timu hii ni bingwa. Ukiona timu inacheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika haijabeba kombe, basi jiulize mara mbili, kwa nini timu ile iko pale? Kwa maana hiyo tuambie tu na tuwatoe hofu mashabiki wa klabu ya Yanga, kelele za mtani, kelele za mashabiki wa klabu ya Simba zisitutie wahaka, zisitutoe katika kwenye reli. Safari hii tunakwenda kucheza makundi ya CAF Champions League kwa mara ya kwanza baada ya kusota kwa takriban miaka 22, 23. Ndio.
Hasira ya kuingia makundi.
Tuna hasira kwa sababu ni muda mrefu hatujacheza huko, na tunakiri wazi wenzetu wametupigia kelele, wenzetu wameshafanya hivyo mara tatu, wenzetu wanapiga kelele kwa wimbo huu huu, kama wao ni wanaume wakacheze group stage. Sasa tunawaambia mwanaume aliyokamilika, mwanaume aliyotimia kila idara anakwenda kuanzia group stage, anakwenda kuishia katika either robo finali, either nusu finali, ambao wao wametumia takribani miaka 50 kufika pale katika hatua ya nusu finali. Safari tunakwenda kuvunja mwiko wa Afrika, mwiko wa Tanzania, timu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki hususan katika nchi ya Tanzania kwenda kucheza hatua ya nusu finali ya CAF Champions League msimu 2023 2024.
Wanakuambia hauna historia nzuri unapokutana na timu za Sudan, mara nyingi huwa unadondokea pua.
Of course wanasema hivyo kwa sababu last season tulipoteza katika timu ambayo inaishi katika nchi ya Sudani. Al Hilal ya Sudan walitutoa pale, tulitoka 1-1 kule wakataka kutufunga bao 1. Hii hatuwezi tukakataa huo kweli, lakini tunawaambia msimu huu tuna kikosi bora, msimu huu tuna benchi la ufundi bora, msimu huu pia tuna uongozi uliokuwa madhubuti chini ya rais msikivu, rais mwenye weledi, rais wa mpira Engineer Hersi Said. Mungu amweke sana. Tunahitaji kupata raha zaidi ambazo tunazipata ambazo zinaendelea na hivi sasa, na tunawaambia Al Merrikh salamu zao nafikiri wamezipata kutoka nchi ya Djibouti baada ya kumpiga Asasi bao 5, na wao wajiandae. Kama tukishindwa kumfunga bao 5, basi tutamfunga angalau bao 3 ili tuende tukaweke historia katika nchi ya Tanzania kwenda kucheza kushinda bao 3 katika nchi ya ugenini msimu huu wa 2023 2024. Naam.
Maneno ya Dosi Mwananchi anamaliza kwa staili hiyo.